Katika mkoa wa Kilimanjaro, wakulima wapo tayari kuvuna moja ya ladha maarufu na ghali zaidi duniani, vanilla. Zao hili lilianza kupandwa hapa karibu muongo mmoja uliopita, huku likileta neema kwa mamia ya wakulima akiwemo Salome Shaw.
Nimeamua kuwa mkulima wa vanilla ili inikomboe, maana na watoto wa shule na wajukuu, ili nipate namna ya kuishi. Kilichonisukuma, yani kahawa ilishuka mno. Sasa iliposhuka ikawa sasa kuna watu kampuni ililete miche ya vanilla huku kutoka Kenya, tukasema acha tujaribishe. Basi ndio tulianza kuotesha vanilla. Vanilla nimelima kwa miaka 3. Kahawa nilikuwa nimelima sana zaidi ya miaka 10. Niliamua kung'oa kahawa maana nilipenda zao la vanilla. Mwaka jana niliuza kilo 5 maana zilikuwa hazijazaa vizuri. Mwaka jana ilikuwa ni 25,000.
Tuambie ni changamoto gani kubwa ambazo unakumbana nazo kwenye kulima vanilla?
Sasa hivi tunaona imeshuka bei ghafla. Yaani ndio kitu kinashangaza tena. Ina tofauti. Maana si lazima uifuatilie kila saa na kuchimbia na kuilishia. Lakini mgomba ukiotesha huo unaenda moja kwa moja uhangaiki nao.
Tunapokea vanilla kutoka kwa wakulima. Zikifika kiwandani kwetu, cha kwanza tunachofanya tunazipima uzito kuhakikisha kwamba ziko sawa. Tunaziosha. Tukiziosha tunapunguza uchafu wa mashambani. Tukishaziosha tunazitakatisha kwa kutumia ethanol. Tukishamaliza kuzitakatisha tunazichukua tunazichemsha. Tukishazichemsha tunaziweka kwenye container ambalo ile container lina joto la asilimia 50 na unyevunyevu wa asilimia zaidi ya 80. Ambao hiyo hatua inaitwa kama kuvundika. Tunazivundika ili tuweze kuzibadilisha rangi kutoka za kijani kwenda kwa nyeusi. Baada ya hapo tunazichukua tunazipeleka kwenye container lingine la kukausha. Baada ya hapo tunazichukua tunazipeleka sasa kwenye kiwanda ambacho ndo hapo tunapata vanilla za kimiminika. Ili tufikie katika hatua hiyo sasa, tunazichukua tunazikatakata katika size ndogo ndogo, ambapo baada ya kama masaa 10 ya control temperature ya asilimia 60 tunapata liquid au kimiminika ambacho kinaitwa vanilla extract. Hiyo vanilla extract ndio tunayopaki na kuuza. Shughuli zetu ni rafiki kwa mazingira. Baada ya uzalishaji wa vanilla, makapi yanayobaki tunayauza kwa wateja ambao wanatengeneza ice cream au wanatengeneza yogurt, lakini hamna kitu ambacho tunatupa.